Na suala la upatikanaji wa ajira kwa mabaharia wazalendo wenye sekta ya mafuta na gesi limechukua sura mpya baada ya shirika la maendeleo la petroli Tanzania TPDC kueleza uongozi wa Jumuiya ya Magharibi kuwa liko juu ya uwezo wake. Kwa mujibu wa tamko la uongozi wa Jumuiya ya Mabaharia Tanzania, wanachama wake, TPDC imesema suala hilo linapaswa kushughulikiwa na mamlaka za juu za serikalini kwa kushirikiana na wadau wengine akiwemo wawekezaji wenyewe. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Frank Benjamin wa chama amesema inaelezwa kuwa mamlaka zinapaswa kuhusisha moja kwa moja na suala hilo la ajira la wa mabaharia wazalendo na wa Wizara ya Uchukuzi na ile ya Kazi na Ajira.
Kwa sababu tumeshuhudia kule kilichotokea. Sasa kwenye kikao chetu, kwa kifupi, tumeongelea swala la ajira zetu, na mheshimiwa mkurugenzi amesema lile swala kwake limekuwa zito. Kwa hiyo anachofanya anaandika barua kumwandikia waziri wa uchukuzi pamoja na waziri wa kazi, na atawaitisha na wale wawekezaji pamoja na sisi tutatue hili tatizo.
Kabisa katika nchi hii, na rais amewakubali, amewaappreciate. Kwa hiyo watupe kipaumbele sisi wazawa, kwa sababu sisi tushasafiri kwenda kwenye nchi za wenzetu, tunatimuliwa, tukifika tu nje tunafukuzwa. Nyinyi mmetoka wapi? Tanzania. Tunashushwa. Lakini kwa nini nchi yetu hii kama Tanzania wanawabeba sana wageni?
Kuonekana kwenye vyombo vya habari, nilikuwa nikiwasihi sana viongozi wetu waweze kujua wananchi wao. Kama nchi zingine tushawahi kufika, tushafanya kazi Angola, tushafanya kazi Mozambiki, China na nchi zingine. Naona watu wanawakubali sana raia wao. Sasa sisi kwenye nchi kama zile tulikuwa tukifanya kazi, tulikuwa tukifukuzwa, tunaambiwa turudi kwenye nchi zetu.
Viongozi waliotoa ile tamko waweke mkazo, kwa sababu watu wengi ambao tumetarajia ile ajira, hivyo basi tunahitaji tuipate, kwa sababu ni matarajio yetu, tunahitaji basi watimize, kwa sababu wametoa lile agizo.